Eyo, eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fety Media, na hii ni kwa wewe mdau ambaye uko na sisi Fety Media, umejiunga kitambo, umesubscribe pale, lakini bado hujabonyeza alama ya kengele ya kuruhusu notification, yani kutani on notification. Ukibonyeza pale, tukiachia habari zetu unakuwa mwepesi na haraka sana kutupata habari zetu kwa uharaka. Na hii pia nichukue kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unajiunga na sisi Fety Media, bado hujasubscribe, bado huja turn on notification, kitu cha kufanya kabisa uweze kusubscribe, after that unakuja ku turning on notification. Eh bana, Fety Media always we better. Tunakuletea habari moto moto zinazohusu wasanii wetu, mambo mbalimbali yanakuwa yanaendelea ulimwenguni, Afrika na Tanzania yetu kiundani zaidi. Kama umekuwa ni mdau ambaye unapita pita katika masuala yote au social networks tofauti tofauti, umekutana na habari nzito ambayo inahusu hapa inahusu nani bwana? Inamhusu ex wa Harmonize. Hapa si mwingine ni Kajala Masanja. Frida anamzungumzia. Nikumbushe tu siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kulidadavua swala zima ambalo linawahusu au linamuhusu ndugu yetu huyo Mama Paula. Mke aliyekuwa mke wa anaitwa nani yule producer?
Producer Majani.
Yeah, producer Majani. Bana, kwanza jitangulize kwa kuji introduce yourself. After that tunakwenda moja kwa moja kuhusiana na habari hii ambayo ina trend kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na mama yetu. Mimi naweza kumuita ni mama sababu age imekwenda kidogo.
Mimi hapa naitwa Junior Austin na tupo hapa hapa kila siku mimi Fety Media. Lakini niwakumbushe tu kwa wale ambao hawaja subscribe, wa subscribe pale Fety Media kwa sababu habari nyingi sana tunawaletea ambazo hawazipati sehemu yoyote ile. Habari quality kabisa. Yeah.
Bana, katika pita zangu huko mitandao bwana, nimekutana na habari kubwa sana ambayo inamhusu Mama Paula. Ya, hapa namzungumzia Kajala mwenyewe, mwenye ukajala wake. Mama aliyofungasha. Mashallah, mashallah. Nimepita huko nikasema hii habari bwana si vyema nikapita nayo tu mwenyewe. Wacha tukakwende kushare na wadau wetu, wafuatiliaji wetu wa Fety Media. Before kwenda huko, unamzungumziaje Mama Paula kwenye upande wa umama sasa, tukiachana na ukajala?
Amejitahidi kulea na pia amejitahidi kuwepo mpaka saizi, maana Kajala ujue ni msanii wa kitambo sana, lakini mpaka saizi anazungumziwa, ujue ni kitu kikubwa sana.
Pengine uzani na kiki za hapa na pale kutoka na huyu kufanya kile zimemsaidia yeye kustay mpaka right now.
Pia inaweza ikawa ni kitu ambacho kimemsaidia, lakini naweza nikasema tu ni upepo wake tu kwa kipindi hiki, maana kuna wengi sana wamefanya kiki lakini bado zimebuma. Yeah.
Basi tukistiki hapo kwenye masuala ya malezi, kuna watu ambao wamejitokeza na kuanza wanamwattack sana, wanamshambulia sana Kajala kuhusiana na malezi ambayo yanaonekana anafanya kwa binti yake. Pengine kwa haraka haraka, unadhani mambo yote ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya wasanii wetu wapendwa ni vitu ambavyo viko kweli
Yeah, ni vitu ambavyo kuna vingine vipo, ndio maana nakwambia msanii, neno msanii watu wanalichukulia kama ndo msanii. Yeah, kuna usanii ambao unaendelea na pia kuna maisha ambayo ni ya kweli. Hawezi kwa kila kitu tu ikawa ni usanii. Kuna vingine ni vitu vya kweli vinaonekana na vingine ni usanii kabisa.
kwenye swala la malezi ya mwanae? Hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea mtandaoni, mara supporting ya ndoa, afu mwisho wa siku hakuna ndoa, ni tangazo, mara hivi na vile, mara kujisnap na nini, mavazi na nini. Unadhani hivyo vitu ni huwa anaifanya kwa ajili ya kunaniliu faida ya kwa wenyewe, kwa ajili ya waendeshe maisha yao, au vingine ni maisha kweli ambayo anayokuwa anaishi,
Hivyo vingine ni masuala ya kazi. Kwa mfano kama hilo tangazo, ina maana hapo kuna mkataba umeingia hapo, kibunda kimeingia. Yeah, wanafanya kwa sababu na wenyewe ni wasanii. Wacha waishi kwanza maisha ya kisanii alafu yanaingizia hela, kwa sababu unajua wenyewe wanategemea sanaa, asilimia nyingi sana wasanii wanategemea sanaa. Hivyo yani.
masuala ya busi busi, kiki za hapa na pale?
Yeah, pia kiusanii ni sawa kwa sababu unakuwa na jina lako bado linazungumziwa. Yeah.
Okay. Bana, nimepita jana katika Instagram, nimeona posti ya Mama Paula, napenda kumuita hivyo, au kwa wengine ambao wanamjua kwa jina lake kabisa halisi Frida Kajala Masanja, akiwa mjisnap yuko kingo za swimming pool pale akiwa anacheza kidogo, akiwa ameonyesha maungo yake kwa ufupi wake, afu akiwa anakatakata mauno. Kuna baadhi ya watu wamejitokeza pale chini na kuanza kucomment kwa umri aliofikia sasa hivi, na ni mama mwenye binti wa kike, yale mambo hapaswi kabisa kuyafanya na kuyashow off. Unazungumzia swala hili la watu ambao wanakuwa wanazungumzia swala la yeye kujiachia na nini hivi na vile,
Ya kiutamaduni ashakuwa mzazi afu ana mtoto, kwa hiyo inakuwa imjengei ya kwa hiyo yule mtoto anakuwa naye mwenyewe kumbe hii kitu ni sahihi, ngoja basi na mimi nifanye. Ya kiutamaduni ambao, lakini kwa sababu anasema ni digitali, wacha tuishi kwanza kidigitali ili tujue tuna inakuwaje.
unadhani maisha haya ya kidigitali yatatufikisha wapi?
Sasa hiyo hapo yani utake usitake, maana kuna TV, watu wanaangalia kuna TV hata sipoona huku, lakini kwa mzazi inakuwa afu unajirekodi unakuwa kama unakosea hivi, kwa sababu naye mtoto wako anakuwa anaona. Ya inakuwa sio vizuri.
Amna pia tumeona ana safari nyingi sana. Leo yuko Burundi, kaonekana na huyu, kesho yuko Rwanda, kesho yuko wapi, yuko wapi. Safari zimekuwa nyingi sana siku hizi mpaka watu wameanza kurelate safari zake na masuala mazima bado ya kuendelea kumkandia au kuendelea kumkashifu na kumvunjia heshima kwamba pengine huwa anakuelekea huko anaenda kufanya biashara zake zisizokuwa halali.
Hamna, kwa sababu wakisema hivyo wanakuwa wanakosea, kwa sababu wanakuwa hawajui na yule ana familia, kwa hiyo familia inapaswa ile shona. Mimi sijaona saizi kumtambulisha kwamba huyu hapa ndo mume wangu, ina maana yeye ndo anakuwa ana manage familia, ushaona. Safari pengine labda kuna madili yake anafuata, lakini mtu usiongee kitu ambacho huna uhakika. Yeah.
Na pia tukaona before kwa alikuwa na ukaribu sana sana na Wema Sepetu mpaka Wema Sepetu kafikia akaenda kumtoa gerezani I think, kuhusiana na masuala hizo skendo za madawa na nini na nini, lakini akatolewa. But after that tumeona ukaribu wao kidogo, wasanii hao wawili sio kama zamani. Unazungumzia swala hilo la urafiki, mtu anakuwa na ku escort wakati wa shida na nini, lakini baada ya hapo ya nini na nini mnakuwa tena unavurugika. Unadhani source ni nini?
Siyajua, nahisi ni wakati. Unajua mtu kuna kipindi nafikia unakuwa na marafiki wengi, kuna baadhi ya marafiki unakuwa na wasahau. Sio kwa wasahau, ila yani time yani unakuwa ushindi nao sana ile, unajua.
Kwa every time goes by changing, yani kila muda unakuwa na mabadiliko, unakuwa na marafiki mapya, idea mpya.
Yeah, ndio inavyokuwa katika maisha. Na sidhani kama labda wana bifu, ingekuwa wana bifu watu wengi sana wangejua. Si unajua Watanzania bwana. Wabongo bwana anaga asili.
Okay, basi mimi nikushukuru sana na pia tuendelee kuwashukuru wadau wetu ambao wanakuwa wanatufuatilia vilivyo kabisa toka tumeanza Fety Media kule nyuma na tujua previous tulikuwaje. Tuwashukuru sana na muendelee kuwa nasi kwa ajili ya kupata habari motomoto ambazo zinakuwa zina happen wherever and wherever kokote ulimwenguni. Fety Media, better for life. Asante sana.